Yes, mambo vipi mwana sawasawa digital, hope uko poa kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii siku ya kuamkia leo bwana, kumekuwa kuna clip nyingi sana ambazo zinamhusu Ibra akionekana kabisa akifunga harusi usiku fulani hivi, ambapo sasa hizo clip kwenye akaunti yake binafsi ya Instagram haijaweza kupostiwa hata clip moja, lakini moja kati ya watu ambao inaonekana wameweza kushiriki katika harusi hiyo ambayo imeweza kufanywa kule nchini Burundi wamekuwa wakipost kwenye mitandao ya kijamii. So video hizo zimeonekana sana kuweza kusambaa. Ikumbuke kwamba Ibra hajawahi kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano yake, aidha labda ana date na mwanamke kutokea huko Burundi, ilikuwa haijajulikana bado, lakini imekuwa ni surprise kwa sababu kwa watu wengi wameweza kuwa na mshangao kuona Ibra kwa sasa hivi imekuwa ni haraka sana kuweza kutangaza ndoa, na sio kutangaza tu, kuonyesha kabisa videos ambazo zimekuwa zikionyesha harusi hiyo imeweza kufanyika usiku wa jana, yani usiku wa kuweza kuamkia hii leo ndio harusi imeweza kufanyika huko Burundi. Lakini kumbuka kwamba Ibra mara baada ya kuweza kutoka Konde Gang mpaka sasa hivi bado hajatoa ngoma yoyote wala kwa kukuwa na promotion nyingine yoyote ile, aidha ya nyimbo zake au vitu vingine kibao. Na hii sasa watu wengi wameweza kujiuliza, au kwa sababu ilikuwa ndio maandalizi ya ndoa hii ambayo imeweza kufanyika usiku huu, kila mmoja amekuwa surprised sana. Wasanii wengi pia wamekuwa wakishangaa sana kutokana na kile kitu ambacho Ibra ameweza kukifanya. Lakini watu wameweza kushangaa harusi imekaa fulani hivi kama ni kama ya Wakristo Kristo fulani hivi, kwa sababu naona amevaa suti pale na vitu vingine vimeweza kuendelea. Lakini Ibra ikumbuke yeye ni dini ya Kiislamu na tunajua kabisa kwamba ndoa za Kiislamu huwa zinakuwa vipi, zinakuwa faster faster tu na zinakuwa zimekamilika. Sasa tutakupa habari zaidi kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kufanyika usiku wa jana. Aidha labda ndoa ilishawahi kuisha kufungwa, kwa sababu najua kabisa hata ukiangalia mfano ndoa ya Diamond na Zuchu, wao wanasema walikwisha kufunga tu ndoa, walikuwa zao ndani, ukachomwa udi pale, vitu kibao vikaendelea pale, harusi kama imeshakamilika. So na kwa Ibra ilikuwa hivyo kwamba harusi ilishakwisha kufanyika, so usiku wa jana ikawa ni sherehe tu tunaweza kusema watu kuweza kufurahi, kuenjoy fun. Lakini sasa hata ukisema ni kuenjoy, basi lazima tetesi zilikuwa zimekwisha kusikika nyuma kidogo kwamba labda Ibra amekwisha kufunga harusi, vitu kibao, video zimekuwa zikisambaa sana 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 sana. Yapi maoni yako kuhusiana na ndoa hii ya Ibra? Imekuwa ni haraka sana au ilibidi kwanza ajitafute kwanza vizuri kwenye muziki kwa sababu anataka kuachana na Konde Gang and then masuala mazima ya harusi yaweze kuendelea katika tasnia nzima ya Bongo Flava, na tunajua kwa ndio kwamba anaimba, lakini pia tunaona kabisa anafanya muziki wa singeli pia, sometimes anatoa ngoma hizo zinakuwa noma sana. Lakini licha ya hivyo, kule kule nchini Burundi bana, kunakuwa kuna mabango mengi sana ambayo yameweza kusambaa katika mji wa Burundi. Tunaweza kusema kwenye zile billboard ambazo zinapatikana kwenye barabara mle, ameweza kubandikwa picha yake na mwanamke huyo kutokea huko Burundi, na bango hilo bana likawa limeandikwa pale jina lake Ibra, and then chini pale kwa kumeandikwa kuna lugha fulani hivi ya Kiburundi, and then kwa pembeni kwa ameandikwa kwa Kiingereza kwamba welcome in Burundi, Ibra welcome in Burundi. So wa Burundi inaonekana kabisa wamekwisha kumpokea, so hata yeye hajamtag, hajapost chochote mpaka sasa hivi. Endapo Ibra atakuja kupost, atakuja kuelezea kwa ukubwa zaidi kuhusiana na harusi yake. Tutaendelea kukupa updates, lakini pia kukujuza zaidi. Take up for this. Ciao.